Chetu inaanzia katika jumba la kupanga. Kuna dada yuko hapa anasikia kelele zinamchanganya kweli kweli, ikabidi atoke kwenda kuangalia ni nani. Bwana, kuna mchizi yuko hapa sebuleni anacheza mziki. Dada alipofika akazima moja kwa moja ule mziki, asema kwa nini unasumbua? Akasema sikia, tusipangiane. Akasema lazima nikwambie, haiwezekani humu ndani tumepanga watu wawili, lakini unapiga mikelele kweli kweli. Bwana mchizi akaona da, siwezi nikabishana na mwanamke, ikabidi aondoke, lakini dada analalamika kweli kweli. Baadaye mcheza akaingia zake jikoni, dada amefika hapa, asema mbona unatumia vitu vangu ambavyo mimi nimeviweka hapa? Akasema hivi vitu nilivinunua mimi mwenyewe, usije ukaleta ugomvi. Akasema sio ugomvi, kwa nini unafanya pumbavu kama huu? Kwa nini usitumie pesa yako? Nimekwambia hivi, wewe jirani tutagombana kila siku. Na ugomvi ukazuka kati ya majirani hawa wawili. Wamepanga katika jumba moja, kila mmoja na chumba chake, lakini wanashare sebule pamoja na jiko. Asubuhi dada yuko hapa analalamika kuhusu mpenzi wake katika simu. Inaonekana ameumizwa sana na mapenzi, kwa hivyo anamlalamikia sana mchizi. Bwana yupo karibu hapa, wanafanya kazi sehemu moja. Ikabidi amwambie unalalamika nini? Akasema usije ukaingilia mambo yangu. Akasema no, sio na kuingilia, naona jinsi ambavyo nateseka, kwa nini usiachane na mapenzi? Akasema sikia, mimi sihitaji ugomvi na wewe, nyumbani tugombane na hadi hapa kazini sihitaji kabisa. Lakini leo dada anatoka hapa anakutana na vyombo vimewekwa hapa, ikabidi mchizi aje. Alipofika akamuuliza mbona haujatoa vitu vyako? Akasema wewe umevikuta, kwa nini usitoe? Akasema haiwezekani, yani unywe chai alafu nitoe mimi. Akasema sikia, hii ni sebule yetu yote, kwa hivyo unaweza hata wewe ukafanya usafi, sio lazima mimi eti nifanye. Akasema sikia, usije ukaniletea ujinga humu ndani, tutagombana kila siku. Bwana huyu dada anaitwa Evelyn, alafu mchizi anaitwa Johnny. Ni vita kweli kweli. Lakini leo mchizi anafika hapa akachukua remote anataka kubadilisha. Dada akasema we huwezi ukaondoa kipindi ambacho mimi natazama. Akasema jamani, hii TV ni ya kwetu sote, kwa nini unafanya hivyo? Akasema sikia, hadi nimalize kipindi changu. Akasema utamaliza kitu gani? Bwana ugomvi ukazuka, wanapokutana ni vita. Dada akaona usintanie, kama umechukua remote, akaenda kuzima moja kwa moja TV yenyewe. Leo amekuja dalali hapa, asema jamani, mimi nahitaji mwelewane, hii nyumba mpo pamoja, kila mmoja na chumba chake, lakini hatuwezi tukawatenganishia sebule. Sebule ni moja, lazima mtumie wote. Akasema sawa, lakini kwa tabia anazozifanya huyu mpumbavu kiukweli nimezichoka, yani bora niondoke. Lakini leo kuna dada huyu hapa anagonga mlango. Ajabu, Evelyn anatoka, ikabidi amuulize ni nani? Akasema yani umekuja katika nyumba yangu alafu unaniuliza mimi nani? Hebu kuwa na heshima, sema umefuata kitu gani? Akasema nakuuliza wewe ni nani, kwa sababu hapa ni nyumbani kwa boyfriend wangu. Dada akaingia, bibi akagonga sana, akasema una shida gani? Akasema nina shida na kwamba namhitaji boyfriend wako. Akasema oh, kwa hivyo huyo kichaa humu ndani ni boyfriend wako. Sasa kama vipi, nenda ukamuone humu ndani, lakini usije ukanipigia kelele. Dada ikabidi aingie mchizi, kumbe na bibie ni wapenzi. Dada anaitwa Tina, ikabidi apige story, lakini anamuuliza mbona huyu jirani yako ana visa sana? Akasema wewe mzoe tu, unajua ana wivu sana mapenzi huyo, lakini mwisho wa siku anateseka. Leo dada wakati yuko hapa, bibi Evelyn akaja akachukua remote, akasema unafanya kitu gani? Akasema nabadilisha, naweka kipindi ambacho mimi nakipenda. Akasema sawa, lakini umenikuta hapa natazama. Akasema kutazama kitu gani? Mimi ni mwenyeji humu ndani, kwa hivyo usije ukanipangia, wewe ni mgeni umefika tu leo, alafu usije ukaleta masharti yako hapa. Dada akasema sawa, lakini hii ni TV tu, kwa haya ambayo unayafanya kiukweli sio sawa kabisa. Leo wakati wako hapa, walipomuona nakuja, wakaanza kufanya romance kama penzi limekolea kweli kweli. Bibi akawatazama akawasonya, mwisho wa siku akaondoka. Alipoondoka wakawa wanacheka kweli kweli. Ndio walikuwa wanafanya hivyo ili mradi kuweza kumkomesha tu. Dada usiku huu anasikia kelele za watu nafanya mapenzi, kelele ni nzito, ikabidi moja kwa moja aende kuwagongea bwana. Alipowagongea anawapigia makelele, jamani nafanya kitu gani? Chiza anatoka hapa asema jamani, nyumba nzima mnasikika nyinyi tu mnafanya mapenzi. Akasema mapenzi ni la bwana, kama analidhia na anafurahia, kwa nini asipige makelele? Wewe una wivu, haujawahi kufanya mapenzi muda mrefu, na ndio maana una hasira hasira kama hivyo. Hebu tuache tukaenjoy bwana. Dada akakasirika kweli kweli. Chiza akaingia ndani akasema tuachane naye na wivu, tuendelee kunyanduana bwana. Bibie akarudi ndani, lakini kelele bado zikawa kali kweli kweli.
Akaja kwa mara ya pili akagonga mlango, asema hii haiwezekani bwana, nyumba nzima inajaa kelele zenu, hivi hii inakuwaje? Bwana dada amechukia utamu unakuja alafu mtu anapiga mikelele mlangoni, ikabidi atoke. Akasema ona kijaa, kama tuna enjoy mapenzi kwa nini tusiongee? Akasema sawa, ongeeni taratibu, kwa nini mpige makelele nyumba nzima? Akasema sikia, kama wewe hauna bwana baki huko ndani, lakini usije ukafanya ujinga. Akasema huo ni ushamba. Akasema wewe hakuna cha ushamba bwana, kama tunapata utamu kwa nini tusiongee au kupiga kelele? Akasema sawa, lakini mnachokifanya sio haki, haiwezekani mkapiga mikelele hadi nakosa usingizi kisa mnafanya huo ujinga. Dada akaondoka. Lakini hii ni zaidi ya vita leo. Bibi Tina yuko zake jikoni hapa kidogo, Evelyn anafika, anasema unafanya kitu gani? Ina maana umetumia vyombo vyangu au? Akasema we, vyombo vyako? Akasema ndiyo, mbona naona hapa umeweka jiko afu kuna vyombo vyangu. Dada akaenda kuzima, akasema we, mbona ni mshari wakati wote unahitaji tugombane? Akasema sio ushari, humu ndani kila mtu ana vyombo vyake, usije ukulopuka. Akasema sikia, mimi nimeambiwa nitumie hivi vyombo vya boyfriend wako. Akasema huyo boyfriend wako vyombo vyake vinajulikana. Sasa ukiwa unaendelea kutumia vitu vyangu, kiukweli humo ndani tutagombana. Dada akaona huyu bibi ni mshari. Lakini leo dada wakati anatoka hapa, ajabu anaona kuna watu wamejifunika sebleni, ikabidi aende kufumua. Bwana alipotoa ni mchizi John yuko na mpenzi wake Tina, asema mbona umetufumua? Ina maana unaona wivu au kitu gani? Akasema sione wivu, lakini mnachokifanya ni upumbavu, tafuteni kazi ya kufanya. Akasema hii ndio kazi bwana. Leo Bibi Evelyn kuna mgeni amemwalika hapa, madai yake na yeye anataka watambia kwamba na mimi nina mume sasa. Akamtengea vinywaji na chakula wakawa wanakula, lakini mchizi na mpenzi wake naye wako pembeni, lakini mwamba anamtazama bibie kwa jicho la wivu kweli kweli. Je, atakuwa anampenda? Wacha tuone. Baadaye dada akafika hapa akamwambia mpenzi wangu, tumeshakula sasa, nahitaji uje unipatie penzi please, njoo bebe twende nani. Mchizi akasema yes, nakuja kwa ajili yako. Akambeba bebo la kimahaba kweli kweli, mwisho siku akaondoka. Lakini huku nyuma ni hatari. Wakafika hapa mlangoni wakawa wanafanya romance fulani hivi, afu mchizi John naye akaingia na demu wake, lakini walipoingia ndani akamwasha kofi, akamwambia wewe pumbavu nini? Kwa nini unataka kunikisi? Hebu njoo ndani. Akampeleka ndani. Alipofika akamwambia we, nilikugaia kazi gani? Akasema sawa, uliniambia tuigize, mimi ni mpenzi wako. Akasema sawa, kama ni kuigiza sasa kwa nini unataka kunikisi? Akasema jamani, mimi nimekupenda kweli. Akasema we, mimi sitaki masuala ya mapenzi. Akasema kwa nini? Kwa sababu ulinipatia pesa ili niigize ya kwamba mimi ni mpenzi wako. Sasa kama nimekupenda itakuwaje? Dada akasema sikia, na kulipa pesa zako hapa uondoke mara moja. Bwana mchizi akayasikia haya, kumbe dada alimlipa yule mchizi kuwatambia tunaye na bwana. Wakaja hapa wanamcheka kweli kweli, asema rafiki yangu, yaani unamlipa mtu ili mradi tu aigize kama ni mpenzi wako, kwa nini unateseka hivyo? Sisi tulikwambia wewe ni yatima wa mapenzi bwana. Akasema yani huyu kifupi ana upwiru, alafu ndio unayemhangaisha. Akasema hata mimi naona, hebu mpenzi wangu twenzetu tukaenjoy. Yale maneno yakamkera, ikabidi aondoke tu. Lakini leo ni asubuhi, mchizi akamfuata mpenzi wake Tina, akamkumbatia kwa nyuma kimahaba kweli kweli. Dada anafika hapa kawaona, wivu fulani hivi unampata, ikabidi aloki mlango alafu akasepa zake. Mchizi ni asubuhi, muda kwenda kazini, mlango ukalokiwa, ikabidi apige kelele kumwomba dada aweze kuwafungulia. Wakafika ofisini, bosi anaambia jamani, kuna gari mnatakiwa mpewe, lakini inabidi muendeshe pamoja. Akasema unasemaje bosi? Akasema ndiyo. Akasema bosi, hiyo mbona itakuwa ni ngumu sana. Akasema sikia, gari iliyotolewa na ofisi ni moja na nyinyi mnakaa pamoja, kwa hivyo lazima mshare gari moja kuja kazini, hatuna pesa kununulia kila mtu na gari yake. Bwana huyu bosi kachochea ugomvi, akawakabidhi faili waweze kusaini. Lakini leo mchizi huko ndani hapa pembeni kuna simu ya mpenzi wake, akasema hebu kwanza ngoja nipeluzi, je kuna nini? Lakini alichokiona humo ndani, bwana, kumbe bibie Tina Ana mabwana kibao, alafu pesa ambazo anapewa na mchizi anawahonga washikaji. Alipofika hapa akamwambia, hii ni nini? Hebu niambie, kumbe unanisaliti? Yaani mimi nakupatia kila kitu alafu unanifanyia ujinga, kwa nini unafanya hivi? Dada alipoona ni ukweli ikabidi aombe msamaha, naomba unisamehe, lakini huyo ni rafiki. Akasema rafiki? Rafiki ambaye mnatumiana hadi picha za uchi, hii inakuwaje? Ina maana kumbe unanisaliti wakati wote huu. Akasema jamani, naomba unisamehe, huyo ni rafiki yangu. Akasema sikia, mimi sio mtoto mdogo, naomba beba kila kitu chako uweze kuondoka. Dada anaomba msamaha. Bwana mchizi amekasirika kweli kweli, anaambia sikuhitaji tena humu ndani. Ikabidi amtoe humu ndani, anamfukuza dada kila anavyoomba, lakini mchizi amegoma kabisa. Pembeni Evelyn yuko hapa, akawa anacheka sana kwa kile ambacho kinaendelea, maana walikuwa wanamtambia. Alipofika hapa akasema, ina maana nyinyi mliokuwa mnafanya mahaba leo hii penzi limeisha? Mimi nilijua tu hiyo ni nguvu ya soda, itaisha sasa hivi. Bwana Mwamba akaingia ndani, ana mawazo kweli kweli. Mwanamke alikuwa anampenda of course, na alikuwa anatoa vitu vingi sana kwa ajili yake. Kifupi, Mwamba alikuwa anatoa pesa za kutosha, lakini mwisho wa siku dada alikuwa anafanya ujinga kama huo. Leo ni kazini, yule bibi amefika hapa, anauliza mbona simuoni John yuko wapi siku nzima leo? Akasema unamuulizia John, John leo ana matatizo. Akasema hebu niambie matatizo gani? Akasema mpenzi wake amemvuruga kidogo, kwa hivyo inaonekana kama amechanganyikiwa hivi. Kufika leo kazini itakuwa ni kazi sana, maana yuko ndani humo amejifungia tu analia peke yake. Dada narudi kazini baadaye, mchezi yuko zake hapa. Akasema ina maana tangia asubuhi haujala, umelala huko kama hivi, kwa nini unawaza sana? Sikiza nikwambie, unajua mapenzi ndivyo alivyo. Hata mimi mwenzio niliumizwa sana na mapenzi, na ndio maana sikuhitaji hata kuingia katika mahusiano kama jinsi ambavyo mnaniona. Nyinyi mlikuwa mnanicheka, sasa hayo ndiyo mapenzi yalivyo. Sikia, amka hapo uweze kula, utakufa na njaa bure. Chiza namtazama dada akapata moyo wa huruma, pamoja kwamba alikuwa anagombana muda wote, akaenda kumwandalia chakula. Akamwambia sikia, nimekuletea chakula iko hapo, kula chakula ushibe, uangalie mawazo mengine. Mapenzi ndivyo alivyo, usije ukawa unamwaza mtu ambaye hana upendo kwa upande wako. Dada akaondoka, lakini mchizi alikuwa na njaa tangia asubuhi. Akaona we, hii fursa siwezi nikaiacha. Akachukua chakula moja kwa moja nakula, lakini wakati anakula dada akaja akasema, oh, kumbe unakula sio? Mimi nilijua umesusa bwana. Huo ndio wanaume, piga msosi, fikiria vitu vingine, mapenzi yasikutie kichaa bwana. Akaondoka, lakini ameonyesha upendo kwa mchizi, japokuwa mwamba alikuwa haelewani naye. Leo chizi anafika hapa, naambia samahani, nahitaji kutoka. Akasema sawa, lakini mbona unaniaga sasa? Mimi tangia lini kutoka kwako unaniaga? Akasema no, unajua nimefikiria tu, sio vizuri kwa sasa hivi kuondoka katika nyumba hii bila kukuaga. Si unajua tena umekuwa ni zaidi ya jirani, na kwa kile ambacho umekifanya jana kiukweli nimeappreciate sana, asante. Mchizi anatoka, lakini dada akawa anashangaa inakuwaje. Baadaye mwamba anarudi hapa, anasema samahani bwana, kuna kipindi nahitaji niangalie sasa hivi. Akasema hata haina shida, akampatia remote. Alafu mwisho wa siku dada akaondoka. Mchizi akawa anashangaa, tangia lini binti huyu anakuwa mwepesi kunipatia kitu bila kugombana? Sio kawaida yake. Leo dada yuko hapa, mchizi kabidi aende kumfuata, anahitaji kumkumbatia. Akasema maswala ya kukumbatiana imeanza lini? Akasema no, unajua nimependa tu kumbatia ili mradi kuweza kukushukuru. Dada akasema no, sihitaji hiyo. Ikabidi aondoke, lakini mwamba akawa na furahi, anaona kabisa kuna dalili ya kumpata. Dada yuko ndani hapa, ana mawazo kweli kweli, yawezekana ameshaanza kumpenda mchizi, na kwa upande wa mchizi tayari ameshazimika kwa bibie. Je, watakutana? Wacha tuone. Mwamba yuko zake hapa, anafikiria huyu dada nitamwanzaje? Mwanzoni tulikuwa tuna ugomvi sana, lakini kwa sasa anaonekana yuko kwa upande wangu. Je, nifanye nini? Akaona we usinitanie, ngoja nitoke moja kwa moja niende katika chumba chake nione, je anaweza kunipokea. Chizi akaona ngoja nikagonge moja kwa moja. Akagonga. Dada ile kufungua, kumbe naye alikuwa macho bwana. Wakatazamana kimahaba sana. Akamwambia samahani, nahitaji niingie kwako tuweze kuongea. Dada akamvuta moja kwa moja ndani. Walipofika hapa akamwambia hebu niambie, Unahitaji kitu gani? Akasema ninachohitaji kutoka kwako ni mapenzi. Mimi nahitaji tuwe pamoja kama mke na mume. Akasema sikia, hiyo mbona ni ngumu? Akasema no, hakuna ugumu wote kwa sababu moyo wangu nakupenda. Akasema sawa, lakini moyo wangu mimi hauko tayari kwa sasa kuingia katika mapenzi, nimeumizwa sana. Akasema najua, lakini wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kunitibu mimi. Dada akasema hiyo itakuwa ni ngumu kwa upande wangu. Akaondoka. Lakini leo asubuhi mchizi amepata ahueni, akafika kazini kama kawaida, wambea kama kawaida wanatazama. Jioni dada yuko hapa, mchizi anakuja na zawadi ameshika mkononi, asema kuna zawadi nimeandaa kwa ajili yako. Dada ikabidi amuulize zawadi gani hiyo? Akamwambia sikia, hii zawadi ni ishara tu ya upendo kutokana na yale ambayo umeyafanya kwangu. Mimi nahisi wewe ni mwanamke bora zaidi katika maisha yangu, na kitu ambacho ninakifikiria kwa sasa ni kukufanya wewe uwe mke wangu. Je, uko tayari kwa hilo? Dada atasema nini? Kadri mchizi anavyoongea akawa anamtazama kimahaba sana. Mwisho wa siku anafungua moyo wake, anamwambia nionyesha zawadi gani? Akamwambia zawadi yako ni hii hapa, lakini pamoja na hilo najua jinsi ambavyo unahitaji. Akamfuata na kumpatia kisi nzito kweli kweli. Bibi akanogewa, kunogewa kwao kukafanya dada aliwe. Ndio hivyo, siku iliyofuata upendo ukaendelea kama kawaida. Kwa sasa wanaishi zaidi ya marafiki, tofauti na mwanzo jinsi ambavyo alikuwa. Mara ilikuwa ni kama paka na panya, lakini ndio hivyo, upendo unabadilisha kila kitu. Leo wako hapa, Chiza akamwambia sikia, leo kuna zawadi nzuri nahitaji nikupatie. Dada akasema zawadi gani? Bwana Mchiza akatoa pete ya uchumba hapa, akamwambia hii ni pete ya uchumba kwa ajili yako. Nimeamua na ninahitaji uwe mke wangu wa maisha. Je, uko tayari kuwa nami katika maisha haya? Dada akasema yes. Bwana Mchiza akafurahi kweli kweli, na mwisho wa siku pete ikavalishwa hapa. Kuvalishwa kwa pete hii maana yake ni kwamba Johnny na bibi Evelyn wanaenda kuishi kama uchumba, uchumba ambao utawapeleka katika ndoa. Bwana, movie yetu inaishia hapa. Lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo utakuwa umelipata juu yako. Funzo la kwanza, tuache kitu kinachoitwa kukosa uaminifu katika mapenzi. Unajua, unapokuwa na mtu ambaye anajitoa kwa ajili yako, anakupambania, maana yake ni kwamba kuna target ambaye ameiweka juu yako, kuna malengo mengi sana tayari ameshaanza kuyatengeneza. Kwa hivyo unapoweka hali ya kutokuwa mwaminifu, unatoka na watu wengine, hii itaharibu moja kwa moja nia yake. Tumeona jinsi ambavyo Tina alikuwa anaishi vizuri sana na mchizi John, lakini mwisho wa siku John anakuja kugundua ya kwamba pesa ambazo anazitoa kwa bibie, dada anazichukua anaenda kuhonga wanaume wengine. Hii ikamfanya aweze kumtimua na kuhamia moja kwa moja kwa mpenzi mwingine. Lakini funzo la pili, upendo unabadilisha kila kitu. Love can change everything. Hiko ndio kitu ambacho unatakiwa ufahamu pia. Upendo hakuna kitu ambacho unashindwa kubadilisha. Tumekiona hiki. Hawa watu wawili walikuwa wanagombana sana, kila wakati ni ugomvi, lakini mwisho wa siku upendo ukaja kuonesha makucha yake. Ngule ugomvi ambao ulikuwa kati yao na kila kitu kibaya kikabadilika kuwa kizuri, na mwisho wa siku anaingia katika ndoa. Lakini je, kwa wewe ambaye umeitazama movie hii kuanzia mwanzo hadi hapo mwisho tunaikamilisha, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo. Karibu tena, na leo nakuletea habari njema kwa wewe mama, dada, binti ambaye umepima na ukagundulika ya kwamba una uvimbe. Inawezekana ukawa unajiuliza maswali mengi sana. Je, naweza nikalitibu vipi tatizo hili? Sasa uvimbe katika kizazi kitaalamu uko wa aina mbili. Kuna uvimbe ambao unakaa katika mji wa mimba, huu tunaita fibroids. Lakini aina pili ni ule uvimbe ambao unakaa katika vifuko vya ovari. Aina hii tunaiita ovarian cyst. Aina zote hizi za uvimbe, ukienda katika tiba za hospitali watakwambia kama umefikia ukubwa fulani, basi unahitajika ufanyiwe upasuaji. Sasa Kufanyiwa upasuaji kwanza ni gharama, lakini ukiacha gharama, uwezekano wa wewe kushika ujauzito tena baadaye inaweza ikawa ni changamoto kubwa. Sasa kwa kuliona hili, solution pekee ni kukimbilia katika vitu vya asili, na hapa na kukutanisha na mtaalamu wa tiba lishe na mambo ya matatizo ya kina mama, anajiita Mr. Josam. Kama una changamoto hii, basi namba zake ziko hapa ambazo nimekuwekea, mtafute kupitia WhatsApp, atakupatia utaratibu wa kuweza kupata package ya dozi ambayo itakusaidia moja kwa moja kwa tatizo hili la uvimbe. Lakini kwa wewe ambaye una changamoto zingine za kiafya kama vile PID sugu, UTI ambayo haiponi, unatafuta ujauzito haupati, kila ukihangaika kushika mimba inakosekana, ute wa uzazi unakosa, homoni zinavurugika, matatizo yote yanayohusiana na mambo ya uzazi, mtaalamu huyu anaweza kuyatibu kwa kutumia vitu vya asili ambavyo havina kemikali ndani yake. Kikubwa, mtafuta kupitia mawasiliano yake hayo, mweleze changamoto yake na atakupatia utaratibu wa kuweza kupata dawa. Asanteni na niwatakie mafanikio mema.